Kwa nini serikali haina dini na haijihusishi katika masuala ya dini, hasa dini zilizoletwa kutoka nje?
Kwanza serikali kwa jicho la nje utaona haina dini, kwa jicho la ndani serikali ndio yenye dini.
Ndio. Okay.
Umeona?
Hapa, lakini
Maana dini ni mlainishaji wa serikali.
ndio.
Dini ndio inapumbaza wananchi waiogope serikali, sio waiamuru serikali. Kwa hiyo serikali ndio ina own dini. Kwa hiyo ndio maana inatoa vibali yenyewe kuanzisha dini, lazima serikali kuu ndio ikupe vibali.
Okay. So kwamba Bwana Mungu wa mbinguni ana own hiki.
Au ni yeye.
Okay.
Serikali ndio ina own dini, ndio maana mchungaji akizingua anatimuliwa.
Na watu wamekuwa wakishutumu tukijaribu kuongelea kuhusu mambo ya upeo kuhusu hizi dini.
Yes. Yeah.
Mwingine anasema serikali hamuoni watu hawa wanatukashifia dini zetu. Sasa ni kweli tunakashifu au tunafanya nini kitu kinachofanyika?
Huo ni upeo wake wa uelewa kwamba tunakashifu, na hii kitu nimesema mara nyingi.
Kwamba na serikali itukamate, kwamba eti tunakashifu serikali itukamate.
Huo ni upeo wake, kwa sababu watu wengi hawaelewi pia serikali ni nini. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni challenge ambayo ipo. Kwa hiyo wako sawa, ni upeo wao ulipo, maana sasa huwezi kutoa ambacho una, ukimwambia aache dini atashika nini?
Okay. Ana pa kwenda.
Yes. Na wakituona tunazungumza wanajua sisi ni mafala wenzao, kwa hiyo wanatamani tuwe kwenye kundi lao. Lakini ukweli utabaki pale pale, hakuna serikali duniani ina dini, ila dini zinatumika kama kilainishi cha watumwa, kwamba hii dini inalainisha waumini wasihoji viongozi maswali.
Yani
Umeona bwana?
na wanaambiwa kwamba ni mamlaka ambayo imetoka mbinguni.
Wanyenyekee, yes, watii mamlaka. Yes. Dini ndio inawapumbaza kitabia na kiakili.
Okay.
Kwa hiyo serikali lazima iwe karibu na watu wa kidini.
Sasa
Kwa kazi ya dini ni kufanya watu wa give out their power.
okay.
Umeona, unatoa mamlaka yako kwa yes.
Wanyenyekee, wawe wapole.
Kunyenyekea maana yake kujifanya mtumwa.
Okay. Wapole wenye moyo safi.
Yes. Kuendana kinyume na hulka yako.
Okay.
Umeona? Ndio kazi ya dini, walainishaji wale.
Yaani kwamba umenyanyaswa lakini inabidi uwe mnyenyekevu, uwe mpole.
Yes. Uwe mnyenyekevu, tuwatii viongozi. Na viongozi nao wanasema jamani, viongozi wa kidini mtusaidie. Tunakusaidia nini sisi? Tumekupa kazi. Yeah. Yaani viongozi wasaidie kuwalainisha wananchi.
Kuweka swala la amani ya nchi.
Si utaona mwakani wakati wa uchaguzi watatumika sana.
Kwa sasa in summary, mahusiano kati ya dini na serikali ni yapi hasa?
Yeah. Ni mahusiano ya kimkakati ya kuendelea kutawala watumwa. Yes.
Okay.
Yaani ni mahusiano ya kimkakati.
Kwa sasa wananchi unamaanisha ni watumwa.
Yes, ni watumwa.
Watajiondoa lini kwenye huo utumwa?
Huwezi kujiondoa kwenye utumwa mpaka udai cheti chako cha kuzaliwa.
Mtu na dini ambayo haitambui wajibu wake ilipaswa kufanya nini? Hiyo ndio inaweza ikawa kilainishi cha serikali, inaweza ikawa kibaraka wa serikali kuwalainisha watu, ili watu waiogope serikali, waogope mamlaka, waiogope kila aina serikali na waiogope kila aina mamlaka. Lakini kwa uelewa wangu mimi na ninavyojua mimi, dini ni kitu gani, ni tofauti sana na dini ambayo mnaielezea nyewe wachokonozi. Dini ninayojua mimi na iliyolengwa na Biblia ni hii hapa, kama ilivyoandikwa katika waraka wa Yakobo 1 mstari wa 27. Dini iliyo safi isiyo na dosari mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo na waa. Hii ndio dini isiyo na dosari mbele za Mungu, isiyo na dosari mbele za watu wa aina zote, isiyo na dosari mbele ya kila kiumbe. Dini yenye mtazamo huu, dini yenye uelekeo huu, dini inayoona hivi, kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao. Kwa namna gani? Isaya 1 mstari wa 17. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Kila mwenye dini anayetumia kitabu hiki cha Biblia alitakiwa awe na wajibu huu, na dini yake ndio ingeonekana ni dini yenye maana. Nimekusomea kwenye kitabu cha Yakobo kwamba dini isiyo na dosari ni kwenda kuwaona yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa.
Yaani kujilinda, usitende ubaya, usimfanyie mtu mwingine kile ambacho hupendi kufanyiwa. Ndio hapo anasema takeni, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, kujilinda na dunia pasipo na mawaa, wasaidieni walioonewa na yatima, teteni mjane. Mwenye dini anayetambua wajibu wake, akiona uovu atapinga, akiona mwingine anaonewa atapinga. Lakini dini ambayo haitambui wajibu wake itakuwa ni kibaraka wa serikali, itakuwa ni kilainishi wa kila serikali, itakuwa inatengeneza hofu kwa watu wake waiogope serikali. Na kama ulivyosema, watawasaidia kwenye kampeni na vitu kadha wa kadha. Mtawaona sana kwa sababu hawatambui wajibu wao. Ila dini inayotambua wajibu wake, mtu mwenye dini anatambua wajibu wake, hawezi kuiogopa kila serikali, hawezi kuogopa kila mamlaka, hawezi kuwa kilainishi cha kila aina ya serikali. Haijalishi ni mtu wa serikali atakuwa ametenda ubaya, mwenye dini anayetambua wajibu wake, akiona ubaya atasema unatenda ubaya. Huwezi ukaniadibisha mimi akati kuna uovu unaofanya. Yaani unakula rushwa ni kuache, hautimizi wajibu wako ni kuache. Basi nakuwa sina dini yenye maana. Nikikuona utimizi wajibu wako nitakwambia hiyo ndio dini, na ndio dini ambayo inatambuliwa na watu wote, inatambuliwa na Mungu, inatambuliwa na kila kiumbe. Hiyo ndio dini ambayo itapingana na ubaya. Lakini hawa ambao mnawasema ninyi ndio hawa ambao wameandikwa hapa katika Yeremia 5 mstari wa 31. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo, nanyi mtafanya nini mwisho wake? Hawa mna haki ya kuwapinga kwa sababu hawatambui wajibu wao. Wao wanatabiri uongo, ndio hao watakuwa kilainishi cha serikali, ndio hao walioandikwa katika kitabu cha Yeremia. Na kundi kubwa la watu ambao wanalainishwa wanataka mambo yawe hivyo, mwisho wake utakuwa ni nini? Hao mna haki ya kuwapinga, lakini mimi naambia kwamba hiyo sio dini. Dini inayotambua wajibu wake haiwezi kuwa hivyo. Na hatuitii kila aina mamlaka. Nyie wachokonozi, hatuitii kila aina mamlaka. Niwasomee kitabu cha Warumi sura ya 13. Mmezungumza hapo, lakini mimi nataka niwasomee, niwajulishe hapo kiliandikwa nini. Ninyi mlichokisikia au mnachokiona ni cha watu ambao wameamua kutumia Biblia na dini kama miradi, lakini kiuhalisia haikutakiwa kuwa hivyo. Hao mna haki ya kuwapinga. Warumi 13 mstari wa kwanza imeandikwa hivi: kila mtu anaitii mamlaka iliyokuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema, nao utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipiziaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Katika mema tu. Wewe mwenye mamlaka unakula rushwa, hutimizi wajibu wako, afu umwadibishe mtu eti ametenda mabaya. Mimi siwezi kuacha, nitakwambia unachokifanya ni uonevu, unakula rushwa, unapotosha hukumu, unapotosha haki ya mtu. Kuna mtu unamnyima haki yake. Kuna yule hana sauti ya kusema, nitamsemea kwa kusema nini? Kile unachomfanyia sio kila mamlaka nitaiogopa, sio kila mamlaka, sio kila serikali tutaiogopa. Mamlaka inayotenda uovu tutaipinga, inayotenda mabaya tutaipinga, inayofanya vizuri tutaisifu ili iende kufanya vizuri. Nasema dini ambayo haitambui wajibu wake ndio itakuwa kwenye huo uelekeo mnaozungumzia. Ila mwenye dini, mtu mwenye dini anayetambua wajibu wake hatakuwa kwenye uelekeo mnaozungumzia au kwenye mtazamo huo. Wenye mtazamo huo ambao wanaishi kupakana mafuta, chumvi za upaka, sijui michanga upako, sijui nini, au mna haki ya kuwapinga kwa sababu hawajui wajibu wao na hawajajua maandiko yalitaka nini, ni nini kilichotaka kifunuliwe hapo, walitakiwa waelekee uelekeo gani, ila wamekubali kuwa miradi ya watu. Hii ni sauti ya mtoto wa Mbarikiwa aliaye kutoka gerezani, aliyefungwa kwa sababu ya kupinga mabaya, ya kukemea uovu, Aliyekataa kukubali kufanya mabaya, kutii kuandika mabaya katika katiba ya uonevu kwa watu wengine yaliyoamriwa na serikali kwamba afanye hivyo. Baada ya kukataa, wakakataa kumsajili, kumpa kibali cha kusajili kanisa lake, wakaamua wamfunge gerezani. Hivyo analia, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, maana Bwana yu karibu sana na kuja. Maranatha.